Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu. Kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Ina maana hakuna udhuru hapo. Ili ulikuwa na sheria, ulikuwa huna sheria, utahukumiwa kwenye sheria. Ulikuwa huna sheria, utahukumiwa pasipo sheria. Ni namna gani? Majibu yake hapo mbele. Kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu. Bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ya ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Biblia iko wazi sana, sijajua nyie waga mnasoma nini. Narudia tena, kwa maana watu wa mataifa, wapagani, wasiosali, wasio na dini, wafanyapo kwa tabia zao, kwa desturi zao, wakawa wanafanya mambo yaliyo ndani ya sheria, mambo ya sheria kwa tabia zao, hao wasio na sheria, hao wapagani, wamekuwa sheria juu ya nafsi zao wenyewe. Kwa namna gani? Hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri zao zikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe yakiwashitaki au kuwatetea.
Sauti ya Mabadiliko ni wito wa kujiunga na harakati hizi za kujenga jamii mpya yenye watu wapya katika nchi mpya ambamo ndani yake hakitasikika kilio.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Pastor Andrew Fuime na nimekuja niweze kufafanua au kufundisha kwa habari ya Ukristo na vigezo vya mtu kuweza kuingia mbinguni ni vya namna gani. Kabla sijaendelea sana, nikupe wazo hili au ufahamu huu kwamba sio lazima uwe Mkristo, unasali dini ya Kikristo ndio uweze kuingia mbinguni au ukidhi vigezo vyote vya kuingia mbinguni. Sio lazima wewe uwe Mkristo, uwe uitwe kwa jina la Mkristo. Kitu ambacho kitamfanya Mungu au hukumu ulimwengu sio dini ya mtu. Nimewahi kusikia watumishi fulani wakizungumza kwamba kila mtu ambaye hakumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wake basi ataingia jehanamu. Lakini nimekuja nikujulishe kwamba hao wanaosema hivyo kwa asilimia kubwa wao wenyewe hawajui kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao ni nini, hawafahamu. Wao wanafikiri kule kukiri kwamba sema Bwana Yesu, nimekuja kwako mwenye dhambi, ulifute jina langu na kupokea wewe uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu na vitu kama hivyo. Wanafikiri kufanya hivyo ndio kigezo au ndio tiketi au ndio hatua ya mwisho kwamba wewe umeshampokea Yesu. Lakini nakwambia no. Mambo hayo watumishi wengi wameharibiwa na mafundisho ya theology, yamewafanya waishi kwenye mazingira ya udhaifu katika imani. Tunaposema Ukristo kwamba huyu mtu ni Mkristo, amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tuna maana kwamba mtu huyu ameyapokea matendo mema kuwa ndiyo lifestyle yake. Ukiyapokea matendo mema ukawa unayaishi hayo, umekwisha kuokoka, kwa sababu hakutakuwa na kitu cha kukudhuru ukiwa na juhudi katika kutenda mema. Katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 10, maandiko yanatufundisha hivi: kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana uko juu ya watenda mabaya. Naye ni nani atakayewadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema? Macho ya Bwana, uso wake unawaelekea wenye, yani macho yake yanawatazama wenye haki, sio watu wenye dini fulani. Anawatazama wenye haki, Na uso wake uko juu ya kila anayetenda mabaya, haijalishi ana dini gani, haijalishi amewahi kukiri kwamba wewe Yesu ndio Bwana na Mwokozi wangu au hajawahi kukiri, ila uso wake uko juu ya kila atendaye mabaya, kila atendaye mabaya. Wanaposema kwamba kila alitiaye jina la Bwana ataokoka, ina maana kwamba kwa maisha ya mtu, mwenendo wake, lifestyle yake kwa ujumla inazungumza nini, inataja nini, inaita nini? Tukisema analiitia jina la Bwana, ina maana maisha yake, watu wamuonapo wanamtukuza Mungu, wanasema Mungu ni mwema, Mungu ni mkuu. Kwa nini? Anachokitenda yule ni kizuri, amemfanyia yule jema. Jina la Bwana linatajwa kwa sababu ya mtu huyu anatenda mambo mazuri. Kwa hiyo kila alitiaye jina la Bwana, anayesababisha watu walitaje jina la Bwana kwa sababu ya maisha yake, mtu huyu ataokoka. Ataokoka kwa nini? Hataingia kwenye madhara. Tunaposema kuokoka, tuna maana kwamba mtu amepona kutoka kwenye hatari fulani ambayo ingemletea madhara. Anaishi maisha ambayo yanaepusha madhara yasimfike. Ndio katika hii Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13 anasema, naye ni nani atakayewadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema, mkiwa na bidii katika kufanya mema, nani atawadhuru? Hakuna atakayewadhuru, kwa sababu yale mema mtakayokuwa mnayafanya yatawafanya ninyi mjae kwenye mioyo ya watu, watu wawapende. Automatically watu watakuwa ulinzi wako, watu watakulinda, watakuwa ngao yako kwa sababu ya mema uliyowafanyia na mema uliyofanya kwa watu wengine. Mfano mzuri ni Dorcas. Alitenda mema kwa watu. Alipokufa wale wajane walimlilia Petro kwamba mtu huyu alitushonea kanzu, mtu huyu alitufanyia hiki na hiki. Aliokolewa kutoka katika mauti akarudishwa kwenye uhai kwa sababu ya wema alikuwa anafanya. Nadhani utakuwa umenielewa kwa sehemu. Sasa katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 anasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ina maana kigezo cha kuingia kwenye ufalme wa Mungu sio kwamba umelikiri jina la Yesu, unataja jina la Yesu, kwa jina la Yesu pepo toka, pepo anatoka, kwa jina la Yesu ondoa ugonjwa, ugonjwa unatoka. Hiko sio kigezo cha kwamba wewe utaingia mbinguni, ila matendo gani unatenda. Hayo matendo unayotenda ndio jina la Yesu, sio jina la kutamka kwenye maneno. Sio jina la kutamka kwenye maneno kwa ulimi wako tu, lakini unayotenda unatenda kinyume chake. Anasema, nitawaambia dhahiri, ondokeni kwangu ninyi mtendao uovu, mtendao udhalimu. Mnayafanya mambo ambayo ninyi wenyewe mnafahamu ni maovu, mnayafanya, lakini mmejishikiza kwenye jina la Yesu kwamba ni mahali kwenye kichaka cha kujifichia mkiwa mnatenda maovu yenu. Wako wachungaji chungu mzima ni wazinzi, wezi, vibaka, matapeli, wachungaji chungu mzima, lakini kwa jina la Yesu wanaombea watu baraka. Hiyo sio sababu ya kufanya wewe uweze kuingia mbinguni. Sasa katika kitabu cha Warumi sura ya 2, acha nikusomee kwa mapana niweze kutoa maarifa kwa watu kadha wa kadha. Katika Warumi sura ya 2, nianzie mstari wa kwanza, nitasoma mpaka mstari wa 16. Anasema hivi: kwa hiyo wewe mtu uwaye yote uhukumuye huna udhuru, kwa maana katika hayo umhukumuye mwingine wajihukumu mwenyewe kuwa na hatia, kwa maana wewe uhukumuye unafanya yale yale. Nasi tunajua ya kuwa hukumu ya Mungu ni ya kweli juu yao wafanyayo hayo. Wewe binadamu uwahukumuye wale wayafanyayo hayo na kutenda hayo hayo mwenyewe, je, wadhani ya kwamba utajiepusha na hukumu ya Mungu? Sasa hapa wale wanaosema usihukumu, unahukumu, usihukumu, anachokataa kumhukumu mtu anafanya maovu ili hali wewe mwenyewe unayafanya yale yale. Ina maana ile hukumu unayomhukumu mwingine, kile kipimo unachompimia mtu mwingine, unaona unapimwa kwa kile kile. Unapomwambia wewe mtu ni mzinzi ili hali wewe mwenyewe ni mzinzi, ina maana unajinyoshia vidole mwenyewe kwamba ni mzinzi. Hukumu ile unayomhukumu mtu mwingine unajihukumu wewe mwenyewe.
Sasa mnaposema usihukumu, uwe unawaambia watu ambao una uhakika yale wanaokutuhumu nayo wao hawayafanyi. Nafikiri nimetoa mtego wa wale wanaosema usihukumu. Kwani unahukumu? Usihukumu wengine, mwanadamu usihukumu. Asihukumu mwanadamu ambaye anatenda maovu. Hayo hayo anawahukumu wengine ili hali naye anatenda hayo. Hayo ndio Mungu anakataa. Mungu ni wa haki, atasimamia hapo hapo. Mstari wa 4 naendelea. Au mwadharau wingi wa wema wake na ustahimilivu wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu, bali kwa kadiri ya ugumu wa moyo wako na kwa moyo wako usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo ya hukumu ya haki ya Mungu, atakayemlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mungu huyo atamlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake, sio kwa sababu anasali dini ya Uislamu au dini ya Ukristo. Matendo ndiyo kitu kinachomata. Matendo, unatenda matendo gani? Matendo yako yanakufanyaje kuwa mwenye haki mbele za Mungu? Sio dini yako. Unaweza ukawa unaita Yesu na Mkristo na unatenda maovu, na kuhakikishia hukumu ya Mungu iko pamoja na wewe kwa sababu ya hayo unayotenda. Sio kwa sababu wewe ni Mkristo au umepokea Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yako kwa maneno. Nishafafanua pale mwanzo namna gani kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wako, Mwokozi wa maisha yako ndio kufanyaje. Kama hujaelewa utarudia mwanzo pale. Naendelea mstari wa 6, anasema atakayemlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Wale ambao kwa subira katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kutokuharibika watapewa uzima milele. Na wale wenye fitina wasioitii kweli bali wakubaliao dhuluma watapata hasira na ghadhabu. Dhiki na shida, sikiliza hapa. Dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Dhiki na shida kwa kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Mkristo kwanza na Muislamu na mpagani pia. Dhiki na shida kwa kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, mwenye dini kwanza na yeye asiye na dini pia. Bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Utukufu na heshima kwa kila nafsi, kwa kila mtu atendaye mema, Mkristo kwanza na mpagani pia. Kama mpagani alikuwa anatenda mema, wewe unaita mpagani anafanya mema, alafu unajiita Mkristo hufanyi mema, anafanya mpagani, na kuhakikishia dhiki na shida juu ya nafsi yako. Na kuhakikishia. Yesu alitoa mfano moja katika kile kitabu cha Luka kwamba kuna mtu mmoja aliingia katika mikono ya wanyang'anyi, akapigwa, akaibiwa, akaumizwa, akaachwa mahali fulani. Mlawi akapita, mchungaji manake akapita, akamwona akasema, nawahi huduma, akamwacha ule mtu. Akapita kuhani naye akamwona, naye akapita kando, akaendelea na safari yake. Akaja Msamaria. Kwa kizazi kile Wasamaria walikuwa hawachangamani na Wayahudi au hawachangamani na Wakristo. Kwa lugha ya sasa naweza nikasema akaja mpagani, mtu asiyesali. Alipomwona yule mtu yupo katika mateso, alimchukua akaenda akamgharamikia kwa gharama zake mwenyewe. Sasa Yesu akauliza, kati ya huyu Msamaria na hao wengine ni nani aliyekuwa jirani ya yule ndugu? Wote wakasema huyo Msamaria ndo aliyekuwa jirani wa yule ndugu. Dhiki na shida kwa kila nafsi ya mtu atendaye ovu, Mkristo kwanza na mpagani pia, Muislamu kwanza na mpagani pia, mwenye dini kwanza na mpagani pia. Utukufu na heshima kwa kila nafsi ya mwanadamu atendaye mema. Mwema kwa Mkristo kwanza, mwenye dini kwanza na mpagani pia. Sikiliza sasa, hapa mbele uwe makini hapa, uwe makini hapa napokuja kusomea hapa. Utege sikio lako vizuri. Nikuonyeshe kwamba dini yako sio kigezo cha wewe kwenda mbinguni, na nitakwambia kwa nini sasa watu tunakuwa na dini. Anasema hivi mstari wa 11, kwa maana hakuna apendaye, kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu. Kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Ina maana hakuna udhuru hapo. Ili ulikuwa na sheria, ulikuwa huna sheria, utahukumiwa kwenye sheria. Ulikuwa huna sheria, utahukumiwa pasipo sheria. Ni namna gani? Majibu yake hapo mbele. Kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria Wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ya ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Biblia iko wazi sana, sijajua nyie waga mnasoma nini. Narudia tena, kwa maana watu wa mataifa, wapagani, wasiosali, wasio na dini, wafanyapo kwa tabia zao, kwa desturi zao, wakawa wanafanya mambo yaliyo ndani ya sheria, mambo ya sheria kwa tabia zao, hao wasio na sheria, hao wapagani, wamekuwa sheria juu ya nafsi zao wenyewe. Kwa namna gani? Hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri zao zikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe yakiwashitaki au kuwatetea katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za mwanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu. Ina maana injili aliyokuwa anahubiri Paulo, injili inahubiriwa na Wakristo, itahukumu ulimwengu wote, kwa sababu kila mtu anayetenda uzuri au anayetenda ubaya anautenda huku nafsi yake ikiwa inajua hichi ninachokitenda ni kizuri au ni kibaya. Dhamiri zinakushuhudia, kwa sababu hiyo sheria ilishaandikwa ndani ya moyo wako, ilishachorwa. Unapotaka kumbaka mtu unakuwa unajua kabisa kwamba hichi ninachokifanya ni kibaya, hata kama hujawahi kuisikia sheria. Lolote unaloweza kulifanya, kama unalifanya huku ukijua nafsi yako inakushtaki kwamba inawezekana ili sio jema, uwe na uhakika jambo hilo sio sawa. Katika kitabu changu cha Nguvu ya Ufahamu katika Maisha ya Mwamini, nimeandika njia za kuishinda dhambi. Njia mojawapo nimeandika ambayo ni njia iliyo kuu ni kuisikiliza dhamiri. Sasa kipande kikubwa cha dhamiri za watu wengi zimeshakufa sasa, kwa sababu ya kupuuzia sana ile dhamiri, wakiwapigia kelele wakaipuuzia, mwisho wa siku akayazoelea maovu. Sasa nimeandika kuisikiliza dhamiri ni miongoni mwa njia kuu ya kuweza kuishinda dhambi. Dhamiri ni sauti ya ndani ambayo huwa inamjulisha mtu kabla ya kufanya jambo lolote jema au baya, kabla hajalifanya au akiwa katika process ya kutaka kulifanya, dhamiri huwa inamshuhudia au huwa inamuonyesha, huwa inamhukumu ndani yake kwa mawazo kwamba hichi ninachokifanya ni sawa sawa au sio sawa sawa. Ukikifanya ambacho sio sawa sawa, moyo wako wenyewe utakosa amani. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka. Kwa hiyo ninachokuasa ni kwamba haijalishi una dini gani, ni Mkristo kwa kiwango gani, alimadam tu unatenda maovu na kuhakikishia kule kukiri ulikokiri, Bwana Yesu nakupokea wewe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Hakutakuwa na maana kama unayotenda ni maovu, hakutakuwa na maana. Ila utashangaa sana, mwizi ameokoka msalabani, ameingia kwenye ufalme wa Mungu kwa tendo moja tu jema. Nasema nini? Utashangaa sana utapoona watu uliokuwa nahisi ni waovu, ulihisi hawasali, lakini wanashughulika na maisha ya watu, wanashughulika na utu, wanashughulika na kutenda mema. Utashangaa sana watapokuwa wanaingia katika furaha ya Mwokozi na wewe unaingia katika taabu ya milele. Utashangaa sana. Narudia tena, kinachomata ni matendo gani unatenda, sio ni dini gani unasali. Haijalishi wewe ni Mkristo, ni Mbudha, sijui ni Muhindu, Msilamu, Mromani, haijalishi dini yako, ila unayoyatenda ni matendo gani. Nimefuatilia dini mbalimbali ikiwemo dini ya wa Budha. Unaangalia matendo wanayohamasishana kufanya, namna wanavyohamasishana kufanya ni matendo ambayo yameandikwa kwenye Biblia. Lakini Wakristo tunaweza kusema ni wapagani, lakini unakuta wanayoyafanya wanayafanya yaliyoandikwa kwenye Biblia. Sasa ndio hayo Paulo anasema, Mungu atahukumu ulimwengu kwa injili yangu niliyohubiri mimi katika Kristo. Ile ile niliyohubiri mimi katika Kristo ndio hiyo hiyo itawahukumu watu wengine, kwa sababu yale yalikuwa wanayahubiri wao kwa nafsi zao na dhamiri zao zikiwashuhudia walitakiwa wayafanye. Unaweza kujiuliza sasa, mtumishi, kama dini sio kigezo cha mimi kwenda mbinguni, kuna haja gani ya mimi kwenda kukusanyika kusali? Kuna haja gani ya kwenda kwenye nyumba za ibada? Kuna haja gani kama dini sio kigezo cha mimi kuingia mbinguni au kurithi ufalme wa Mungu, kama matendo mema tu ndio kigezo? Sasa nikwambie, tunakusanyika kuabudu au kufanya ibada kwa sababu mwanadamu ameumbwa kufanya ibada.
Usipomwabudu Mungu unayemtumikia kwa kutenda matendo mema, utaabudu shetani, utaabudu kitu kingine. Kwa hiyo tunakuwa tunakusanyika katika nyumba za ibada ili tuzidi kujulishana yale ambayo tunakosea pasipo kujua, tuzidi kujulishana viwango stahiki vya wema ambao mtu anatakiwa kufanya. Tunakusanyika kujulishana ni namna gani unatakiwa kuenenda, wapi unafeli ili uweze kufaulu kwenye mazingira kadha wa kadha. Tunakusanyika kufundishwa hizo sheria za Mungu, hizo taratibu za Mungu, hayo matendo mema yana manufaa gani, kwa nini uendelee kutenda? Lazima uhamasishwe. Gari ukiwasha, usipoweka gia, usipokanyaga mafuta, haitaondoka. Lazima uiwashe, uweke gia, ukanyage mafuta. Kuna wakati utabadilisha gia, kuna wakati utapunguza spidi, kuna wakati. Sasa tunakusanyika ili tuzifanye au tuifanye safari yetu izidi kuwa ya uhakika. Ndio maana tunakusanyika kwenye nyumba za ibada ili tuzidi kuelekezwa ni namna gani unatakiwa uendelee kufanya. Inawezekana unafanya chini ya kiwango, ili upate thawabu iliyo bora zaidi ufanye kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo hayo hutaweza kujulishwa kama hautakusanyika kwenye nyumba ya ibada. Utaishia kutenda mema katika level fulani za kawaida sana. Utaishia kutenda mema kuwasaidia wajane, mayatima, lakini hautajua kwamba kumtetea anayeonewa, kuinua sauti yako, kupinga utekaji, kupinga dhuluma kama mchungaji, kupinga utekaji kama mchungaji au mtumishi, kama Mkristo, kupinga namna zote za mauaji na uonevu unaweza kuendelea katika nchi yako, kwamba nao ni sehemu ya wema, hautajua. Kwa hiyo tunakusanyika ili tuweze kujulishwa kwa namna hiyo. Biblia inasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, na tena mkikusanyika muonyane, mfundishane, mkimwimbia Bwana kwa zaburi na tenzi. Msiache kusanyika, kusanyikeni, muonyane, mfundishane. Anapokosea mtu aonywe. Kama hakutakuwa na mtu anayekuongoza anayekuonya anapokosea, basi utajikuta unafanya mabaya na wewe unahisi unafanya mazuri, au hakuna ambaye atakuwa akikuonyesha kwamba hilo unachokifanya sio. Automatically utaweza kuishia pabaya. Tunakusanyika ili tuzidi kujulishwa ni namna gani tunatakiwa kuenenda katika njia ya haki au katika njia ya wema. Neema za Kristo Yesu ziwe pamoja nawe. Amen.
Sauti ya Mabadiliko ni wito wa kujiunga na harakati hizi za kujenga jamii mpya yenye watu wapya katika nchi mpya ambamo ndani yake hakitasikika kilio.